Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Utengenezaji wa bajeti ya unga wa sembe una changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna suala la mabadiliko ya bei za mahindi ambazo hazitabiriki na huweza kutokea wakati wowote. Vile vile kuna kushuka au kupanda kwa idadi ya wateja ambavyo sio rahisi kutabirika na hutokea wakati wowote. Gharama za uzalishaji kama vile ukoboaji na usagaji wa mahindi na hata utengenezaji wa mifuko ya kuweka sembe pia hubadilika bila kutabirika. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari ya mabadiliko ya wateja na upandaji wa gharama za uzalishaji. Sasa basi, bajeti ya biashara ya unga wa sembe huwa inatengenezwa vipi? Sasa basi, hebu tuangalie bajeti ya biashara ya unga wa sembe. Bajeti ya biashara ya sembe ni maelezo ya kifedha kuhusu ununuzi wa mahindi, ukoboaji, usagaji, ufungaji sembe kwenye mifuko, gharama za matangazo na kadhalika katika muda maalumu kama vile mwezi, miezi mitatu, miezi sita na hata mwaka. Bajeti inaeleza mambo muhimu kuhusu swala la kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Unachofanya wakati wa kutengeneza bajeti ni kuweka malengo ya mauzo ya unga wa sembe na kuweka fedha za kutosha kuhakikisha malengo yanafikiwa. Bajeti ya biashara ya unga wa sembe yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa ya biashara ya sembe. Wakati mwingine makisio uliyofanya bajeti ya unga wa sembe hayafikiwi. Hali hii isikukatishe tamaa, kwa sababu ukishapata uzoefu utakuwa unafanya makisio sahihi ya bajeti. Kama kunatokea tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara ya unga wa sembe, unaruhusiwa kufanya mabadiliko ya bajeti yako. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa bajeti ya unga wa sembe. Bajeti ya unga wa sembe humsaidia mjasiriamali katika mambo makuu matatu. Namba moja ni kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi bajeti huwa ni kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya biashara kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha ya biashara yako. Namba mbili ni maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Bajeti inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha muongezeko wa faida katika biashara ya unga wa sembe. Namba tatu ni upatikanaji wa mikopo. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara ya unga wa sembe, utahitaji kuwa na bajeti iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi ya biashara yako ya unga wa sembe. Sasa basi, hebu tuangalie utengenezaji wa bajeti ya biashara ya unga wa sembe. Kwenye video hii nitaeleza taratibu 10 zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya unga wa sembe. Namba moja ni kufanya makisio ya vyanzo vya mapato ya biashara ya unga wa sembe. Jambo la kwanza kutafakari wakati unatengeneza bajeti ya biashara ya unga wa sembe ni kufanya makisio ya kiasi cha fedha ambacho utapata kila mwezi. Vile vile ni vizuri ufahamu vyanzo vikuu vya mapato ya biashara ya unga wa sembe. Mauzo ya unga wa sembe ndio chanzo kikubwa cha biashara yako. Baada ya hapo, unaweza kutafakari vyanzo vingine vya mapato vya biashara ya unga wa sembe.
Namba 2 ni kufanya makisio ya gharama ya kununua mahindi. Jambo la kwanza ni kufanya makisio ya gharama ya kununua mahindi. Hii inategemea mahali ambapo mahindi yanatoka na mwezi unaonunua mahindi. Mahindi yanayotoka mbali huwa bei yake iko juu, inayosababishwa na gharama za usafiri. Vile vile ni muhimu ufahamu kuwa bei za mahindi hubadilika kutokana na msimu. Kuna wakati wa msimu wa mahindi bei zinakuwa ziko chini, lakini huo msimu ukiondoka bei ya mahindi inapanda. Kwa hiyo kama una mtaji mkubwa wa kutosha, unashauriwa kununua mahindi mengi na kuyahifadhi kwenye ghala ili kuepukana na ile tatizo la bei kupanda. Namba 3 ni kufanya makisio ya gharama ya kununua mashine za kukoboa na kusaga mahindi. Kama una mtaji wa kutosha, basi nunua mashine za kukoboa, kusaga na hata za kufunga unga kwenye vifurushi. Ununuzi wa mashine unaweza kuwa ni wa gharama kubwa mwanzoni, lakini ukiangalia kwa muda mrefu utaona gharama zinakuwa nafuu. Namba 4 ni kufanya makisio ya gharama za kukoboa na kusaga mahindi. Kama hauna mtaji wa kutosha wa kununua mashine, basi unaweza kukoboa, kusaga mahindi na kufunga unga kwenye mifuko kwa kutumia mashine za wafanyabiashara wengine. Unaweza kufanya survey ya wenye mashine mbalimbali na mwisho wa siku ukafanya uchaguzi wa mashine utakazotumia. Jambo la msingi la kuangalia ni gharama za kusaga na kufunga unga kwenye mifuko na ubora wa unga unaokidhi matakwa ya wateja. Namba 5 ni kufanya makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya gharama za kukoboa, kusaga na kufunga unga kwenye mifuko, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Mfano wa matumizi ya kudumu ya kila mwezi ni kama inavyoonekana kwenye video. Namba 6 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Mfano wa matumizi yasiyo ya kudumu ni kama inavyoonekana kwenye video. Namba 7 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya unga wa sembe ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ambayo hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu kufanya makisio yake na kuyajumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambayo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayakutegemewa. Mfano, mashine zinapoharibika ghafla na kuhitaji matengenezo. Namba 8 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato ya biashara ya unga wa sembe, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara nzima kwa mwezi. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi kwa mwezi hutoa makisio ya faida ya biashara kwa mwezi. Sasa nitaonyesha mfano wa bajeti ya Mangi Milling Enterprise. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonyesha mfano wa bajeti ya Mangi Enterprise kwa mwezi wa Julai mwaka 2021. Kama itakavyoonyeshwa kwenye video, kuna makisio ya mapato, kuna makisio ya matumizi, lakini pia kuna makisio ya faida. Na kama una mtaji wa kutosha, Tumejaribu tu kuweka makisio ya kununua mashine za kukoboa, za kusaga unga na kufunga unga kwenye mifuko. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa bajeti ya unga wa sembe. Unapokuwa na makisio ya faida ya biashara yako ya unga wa sembe kila mwisho wa mwezi, inaweza kukusaidia kufanya uamuzi sahihi wa kifedha ambayo unaweza kuchangia ukuaji wa biashara yako. Kwa mfano, kama ukigundua kuwa matumizi ya biashara yako ni makubwa kuliko mapato, inakuwa rahisi kufanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Inapotokea kuwa mapato ya biashara yako ni makubwa kuliko matumizi na hivyo biashara inapata kiasi kikubwa cha faida, unaweza kuamua kuwekeza faida uliyopata ili kwa ajili ya kupanua biashara ya unga wa sembe. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza bajeti ya biashara ya unga wa sembe. Asante na karibu tena.